Mama.
Ewe mwanangu, nimekupigia simu ili nikupe hongera. Ama kwa hakika umejua kunitoa kimasomaso sana binti yangu. Nilikuwa nikishuhudia tu mabinti wa wenzangu wakiolewa, nikisubiri siku kama hii ifike. Ama kwa hakika Mungu amejua kujibu maombi yangu. Sasa nitatembea kifua mbele sababu yako binti yangu. Na pia nimekupigia ili kukusihi kuwa ndoa ni jambo kubwa mwanangu, mbinguni na duniani, na pia lina changamoto yake, lakini linahitaji uvumilivu. Kwa hiyo hongera sana mwanangu, umetuokoa, tena umetuokoa sana. Yaani usingekuwepo wewe, sijui hata ingekuwaje. Maana.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa. Bad boy, bad boy.
Nakupenda mno Dante. Kimwili niko mbali na wewe, ila kihisia niko pamoja na wewe Dante. Siamini kama zile ndoto zetu zimekatishwa ghafla tu yani. Nilitamani wewe ndio mume wangu. Niwe nakupikia, niwe nakufulia nguo, niwe nakunyoshea nguo zako, niwe nakuandalia kila kitu. Lakini imekuwa tofauti Dante.
Usijali Zebu. Naelewa ubabe aliofanya huyo jamaa, lakini mimi bado nahesabu wewe ni wangu, kwa sababu mapenzi ni hisia.
Asante sana Dante. Nakupenda mno mno.
Baadaye basi isije jamaa kaamka ikawa shida.
Okay baby. Take care. I love you.
Kumekucha sasa. Naomba uninyooshee nguo zangu, nahitaji kwenda kazini.
Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani, mwanamke nani, wote wako sawa. Bad boy, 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 bad boy. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwana.
Zebu, ni asubuhi sasa, kumepambazuka, nahitaji kutoka. Sasa badala ya kumpikia mumeo chai, wewe umeamka uko busy na simu.
Nguo zako ziko tayari.
Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani, mwanamke nani, wote wako sawa. Bad boy, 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 bad boy.
Wewe ni saa 4 asubuhi sasa, upo umejilaza hapo, haujaniandalia chai, haujaniandaa mimi kwenda kazini, na hizo kazi zote ilipaswa uzifanye wewe.
Okay.
Yaani mimi naongea, wewe unalala.
Lakini si ulishamaliza au?
Nilihisi labda utaniomba msamaha kwa makosa ulionifanyia.
Mimi sina kosa ambalo nimelifanya.
Okay.
Na nadhani umesikia ambao nilikuwa naongea kwenye simu.
Hayo uliyoyasikia nayamaanisha kwa 100%.
Wazee, inatakiwa tuwe makini kwa kila mpango, kwa sababu tukiunguza mchongo sisi ndio tutakayelaumiwa.
Uhakika. Kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine.
Sawa. Kikubwa ni kuongeza umakini tu.
Hapana, nipatie maji.
Maji? Kwa nini maji, master? Na tangu lini ukatumia maji eneo kama hili, master?
Ndoa hiyo, ndoa na matokeo yake.
Mara moja moja mwili wa mwanadamu unahitaji vinywaji laini. Msiishi kukalili maisha vijana.
Masela, nadhani wakati mwafaka sasa wa Master Aquino kutueleza ni kipi kinafuata baada ya hii ndoa. Maana ni wiki 3 sasa zimepita kama sikosei.
Ni wiki 2.5.
Napaswa kusema nini Skoba?
Utueleze ni upi mkakati unaohusiana na hii ndoa. Engo ya kupiga pesa kutoka kwenye hii ndoa. Maana udemu wa sasa familia yake imechoka kinoma.
Skoba, mke wangu anaitwa Zebu. Unaweza ukachagua ukamwita shemeji, ama ukiona ni jina la kishamba unaweza ukamwita Shem ama Shemela, kama jinsi ambavyo vijana wa kisasa mnaita. Ama kama utaona hamna umuhimu basi usimuite kabisa, kuliko kumuita hilo jina ulilomuita sasa hivi.
Eti demu. Ajabu ni lipi sasa?
Nimesema, nimesikika. Onyo kwa Skoba ni onyo kwenu ninyi nyote. Na kuhusiana mikakati ya nini cha kufanya, wapi pa kwenda kuiba, wapi pa kutokelezea, mipango yote ni mimi ndiye napaswa kuwaita ninyi na kuwaelekeza cha kufanya, na sio nyinyi kuniita mimi na kunielekeza cha kufanya. Vijana, naona mmeanza kuota ndevu sasa, mnahisi kama tunafanana, sio?
Hapana mkuu.
Kuna mipango mingi sana, kuna pesa zetu nyingi sana zipo huko nje. Kuna benki mpya hii hapa inaitwa Asat Bank, ipo imefunguliwa mtaani pale juzi tu, na haina ulinzi wa kutosha, na walinzi wake ni wa kawaida sana ambao mnawamudu nyie.
Hizi zote ni pesa zetu ambazo tunatakiwa tuzipate. Badala ya kukaa na kujadili namna gani tunapata hizi pesa, mnakaa mnaanza kujadili mimi na ndoa yangu. Mnakaa mnaanza kujadili mimi na mke wangu. Hivi mko sawa? Wewe uko sawa? Mko sawa nyie? Ukiachana na mabenki, kuna hii hapa njia sasa hivi kuna vibanda vingi vya pesa ambavyo wanaweka pesa kwa mitandao ya simu. Hivi vibanda havina hata mlinzi ambaye analinda kwa rungu, tunapanga. Vyote hivi kuna pesa ambazo mkikaa mkijadili na kutathmini mnaweza kwenda kuzichukua na kuzipata kirahisi kuliko kukaa na kuanza kujadili mimi na ndoa yangu. Ukiachana vibanda vya simu, huu mtaa Masai Street kuna restaurant mpya zaidi ya 4 zimeanzishwa pale. Hizi restaurant hadi leo wamiliki wanamiliki pesa na kuzitunza katika vibubu. Ninyi mnatakiwa mkae mjadili ni namna gani tunaenda kuzipata hizi pesa, kwa sababu ni rahisi sana kuzichukua. Instead ya kukaa na kujadili mke wangu, master, nyoko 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 nyoko. Guys, ninawapatia siku mbili. Siku ngapi?
Mbili.
Siku ngapi Nyandu?
Mbili, master.
Ninawapatia siku mbili. Mfanye tathmini juu ya hii ramani na michoro yote, mjue ni wapi tunaenda kuanza kupiga pesa. Baada ya siku mbili mje na majibu.
Na vipi kuhusiana na udemu mkuu? Shemeji. Samahani mkuu.
Master, hukupaswa kuendeshwa na hisia mbele ya vijana. Ungejaribu hata kuwaaga basi.
Walionyesha kunidharau. Nilipaswa kurusha ngumi ili nionekane natumia ukubwa wangu vibaya.
Hapana. Ulipaswa kuwapuuza ili waone nini maana ya ukubwa wako.
Yote yanayozungumzwa na wanaume
Yanabaki kwenye vifua vya wanaume. Skoba, kuna muda mwingine unapoongea na master inabidi uongeze discipline kidogo. Unaona sasa, unataka kutukosesha michongo ya pesa kwa sababu ya maneno yako tu yani. Ongeza umakini bro, shida nini?
Okay. Bye oda nishaelewa. Lawama za nini? Ndani ya jauge. Hizo.
Okay. Hivi ni nani kati yenu anafikiria kama ninavyofikiria mimi kuhusu master?
Nafikiria hivyo hivyo. Inaweza ikawa kweli.
Hivi nyinyi mnafikiria kitu gani kwa pamoja ambacho mimi sijakifikiria?
Mimi nahisi master I'm fall in love. Lakini ni hisia tu, haimaanishi. Ila ninachokiomba hizi hisia ziishie hapa hapa na eneo hili hili, na maanisha zisije zikatoka nje ya hapa.
Hakuna. Master hawezi kufall in love. Kwa sababu yule jamaa na wanawake ni chui na paka. Na hisi nyinyi mshalewa.
Na kwa hali hii ni mimi ndo nitakayeendesha gari wakati tunaondoka. Siwezi kuendesha na walevi.
Baby, niwaambie nisiwaambie?
Ah, bana usiwaambie baby.
Hapana, hawa ni ndugu zangu, na Waswahili wanasema kizuri kula na nduguyo. Ndugu zangu, kuna jamaa anaitwa Chris Bando. Huyu jamaa anagawa GB za Halotel kama amechanganyikiwa.
Yes, kama unatumia line ya Halotel, mtafute Chris Bando mzee wa bei Kitonga akumiminie GB za kutosha. Just imagine unapata kuanzia GB 10 na kuendelea kwa bei kitonga sana.
Na sifa ya Chris Bando ni uaminifu. Sisi tunamwamini Chris Bando.
Unamtumia pesa anakuunganisha GB zako.
Namna ya kumpata Chris Bando, mtafute katika namba hizi
0717 04 80 48
au 0766 58 65 27
au 0615 75 43 03.
Vile vile unaweza kumpata katika namba 0758 73 63 61. Kumbuka, hii ni kwa laini ya Halotel pekee. Chris Bando.
Chris Bando,
Kama mapenzi upofu ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha.
Karibu, nikusaidie nini?
Nimemkuta Zebu.
Wewe ni nani? Unazibua nini? Hebu jitambulishe kwanza.
Mimi ni rafiki yake Zebu.
Sawa, wewe ni rafiki yake Zebu. Ila jitambulishe kwanza ili nikuelewe vizuri. Unamtaka Zebu wa nini? Je, kama umekuja kumteka?
Ha? Mimi nimteke Zebu?
Wewe, humu ndani haturuhusu watu wa ovyo ovyo kuingia. Kama uongee ondoka.
Wewe mpishe aingie.
Wewe wenzako wanaolewa na nenepa, wewe unakonda. Uliugua ama?
Hapana. Wala siumi. Vipi? Hawajakupoteza huko bodaboda?
Boda boda wanapoteaga kwani wale wanajua nchi nzima, kata kaya hadi vijiji. Nimemwambia tu nipeleke kwa Aquino. Huyo posta kanida. Ehe, nikuchekeshe sasa.
Na unichekeshe kweli.
Anapajua sasa. Kaendesha kidogo kafika mbele na yeye anaanza kuuliza boda boda.
Makubwa. Karibu shoga yangu. Ehe. Niambie rafiki yangu. Unatumia kinywaji gani kwanza? Sema chochote kile unachokihitaji maana kila kitu kipo.
Niseme chochote? Aya, nipe event kubwa mimi nini?
Wewe bichwa kweli yani. Unataka kievent kubwa. Unywe, ulewe, unifie hapa ndani, uniletee matatizo mengine wakati nilionayo tu sijui ni namna gani ya kuyatua.
Matatizo ni baba tena.
Hapana. Baba yuko sawa. Baba yuko okay kabisa Nora.
Ehe. Niambie, kuna tatizo gani Zebu?
Bado una date na Kipande?
Ndiyo. Niende wapi mimi kwingine nikateseke? Mbona hata kwenye harusi yako nilikuwa naye.
Namhitaji sana Kipande. Namhitaji kuliko siku zote ambazo nimewahi kumhitaji. Namhitaji kuliko hata ambavyo wewe unamhitaji Nora.
Besti, unaumwa. Yaani sijui kama nakuelewa vizuri. Unamhitaji mpenzi wangu mimi kuliko unavyomhitaji mimi? Hapana. Hii ni malaria inapanda kichwani Zebuu.
Namhitaji kutokana na taaluma yake na sio kwa sababu ya ushemeji wetu.
Shoga yangu, unataka mwanasheria wa kazi gani?
Nahitaji Aquino anipatie talaka upesi sana.
We, Zebuu nakupeleka hospitali. Naita taxi na kupeleka hospitali mwenyewe. Unaumwa Zebuu, uko sawa?
Kama hospitali wanashughulikia masuala ya talaka upesi upesi kuliko mwanasheria, wapigie simu waambie nakwenda.
Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa. Bad boy, bad boy.
Niko hapa utulivu ba, fanya haraka. Okay.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikuone, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka.
Zebuu, kuna nini kwani? Ni wiki 3.5 sasa. Unataka talaka.
Hapana, ni wiki 3 kamili. And yes, nahitaji talaka haraka iwezekanavyo, na ni mpenzi wako Kipande ndo ambaye anaweza kunisaidia juu ya hili.
Na asipokusaidia?
Ni either niue au niuawe.
Zebuu, unajua unanichanganya. Yaani nani akuue sasa? Kama kuna tatizo inapaswa turipoti polisi haraka sana.
Utakuwa umeniua wewe kwa kushindwa kunisaidia kumpata Kipande ili anisaidie kudai talaka.
Zebuu, unajua unaishi kwenye nyumba nzuri sana. Ni kitu gani unataka? Yaani hii unayoishi ni ndoto ya kila mwanamke ujue.
Wewe nitoe kwenye ile kundi ambalo unaliita ni ndoto ya kila mwanamke.
Nilisahau kusema, unajua hakuna ni mwanaume mwenye mvuto sana. Ni mchapakazi. Unakosa nini? Au basi wewe unataka nini Zebuu?
Ni vyema ungeniuliza zaidi ni kitu gani ambacho sikihitaji kuliko kuniuliza ni kipi ambacho nakitaka.
Ehe, ndio uniambie sasa ni kitu gani ambacho kitaki.
Sihitaji kubakwa tena.
Zebuu unauma. Haki ya Mungu tena unauma malaria.
Tunaenda sasa hivi hospitali Zebuu, tunaenda.
Hakuna amekuwa akinibaka sana. Hii inatosha.
Anakubaka?
Ndiyo, nimembaka na sio mara moja. Siku zote ambazo niko naye kwenye ndoa nimekuwa nikimwingilia kinguvu.
How comes? Mimi nikajua ukioa mambo ya kuforce tena yanakuwa basi.
Yapo na ndio yananifanya nakuwa hivi.
Ila sikia nikwambie, na kuhakikishia hivyo vitu vyote dawa yake ni moja tu.
Ipi?
Sikia, kuna mademu kibao ambao unaweza ukawatumia na ukamaliza haja zako. Nao mademu hata hapa hapa ba wanapatikana.
Kwa hiyo unataka kunishauri nini?
Pita nao mzee, uwe unaondoa stress. Na videmu vya hapa ni hela yako tu, na ukipita nao vitoto vitamu. Bili kwanza nikakuitia moja, afu uone utaenjoy.
Ngoja kwanza. Zebuu, unajua unanichanganya. Yaani mume wako anakubaka. Ah, hii ya leo kali na ni mwenyewe kwenye jua kali. Emka kwanza. Zebuu, yaani mtu akutongoze, umkubalie, akutolee posa, alipe mahari yote, akuoe na ndoa ya kanisani, akuhamishie kwenye mjengo mzuri kama huu ambayo ulikuwa unaiona tu kwenye movie za kina Kanumba. Alafu leo nataka umwache kisa tu amekubaka. Ah, Zebuu hapana, unataka kuniangusha.
Hakuna kuwahi kunitongoza. Wala sijawahi kumkubalia KP kuwa mpenzi wake. Yaani sijawahi kuishi hata yeye kuja kuwa rafiki yangu.
Kaka kapige na kuhakikishia stress zote zitaisha.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa,